Hello guys, good morning or good evening, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal fans, thank you so much. Mbarikiwe tu sana. Guys, mambo imeshikana, imekuwa ngumu. Mimi sijui kama huyu ni Fred ama mimi naona vitu zangu. Mko sure huyu ni Fred? Juu ai. Imagine hiyo pepo hata isikii maombi. Then the funny thing, kuna huyu mama ametumwa. Huyo si dadake Freddy, no. Huyo si dadake Fred hata kidogo, hata Freddy hamjui. Na watu wanatuma wanawake wakijua vizuri, hata nani Freddy aliwatrick na wanawake ndio wakashika OCS. That's why wametumia tricks za madem. Guys, mimi nataka niwakumbushe vizuri. Wakati Bravo alikuja pale penye alikuwa anaongelelea kule kwa msitu side na waterfall, alisema anajua penye Bravo ako na atamkujia. Sasa saa hii hata haijaenda sana, wametuma mwanamke. Kumaanisha wanajua Bravo haizi, wanajua Freddy haizi pona bila kuenda Zanzibar. Wanajua lazima waende Zanzibar ndio Fred apone. That's why wanataka waibe Freddy wampeleke kule before wao wafunge safari ya kuenda kule. Freddy hawezi pona bila pasta wawili watatu na kuenda kuvunja madhabahu. Mmesikia tena Freddy ametolewa dhabihu. Kwa wale wanakumbuka vizuri, dhabihu ya Fred ilikuwa pesa ngapi? Mlimani 70,000. Na mlisikia Bravo akisema walitoa kwa mganga pesa ngapi? Wakati alikuwa anapiga simu, sijui kama ilikuwa simu fake kama ilikuwa real. Alikuwa anapigia madam fulani simu anamwambia sijui hiyo 100 aongezee 200 ikuwe dhabihu ya 3,000, 300,000. Sasa Freddy alitoa 70, Freddy alitoa 70 ama 75 guys. Sasa kumaanisha hii dhabihu ya Fred iko chini, then sasa ya waganga iko juu. That's why unaona asikii maombi. So ndio wamalize hii uchawi yote niko kwa Freddy mpaka wafunge safari waende kule Zanzibar. Wakifika huko wa destroy the territories, wa destroy kila kitu inahusikana na waganga, kila kitu. Na sasa itabidi tena wamemtolea dhabihu. Hiyo uchawi ya Freddy si ya kuomba tu guys, ni ya kutoa dhabihu. Sijui kama mtu anaelewa. Nyinyi mmeiona Pastor Joshua akishindwa, Apostle ameishindwa hata na maombi na mtu mmoja. Mmeona hivi tuko, yani zinamuonesha tu kamba ajinyonge, zinamuonesha tu kiberiti ajichome, zinamuonesha tu vurugu, yani ajifanyie kitu mbaya. Then unajua anawachwa pale, mimi hata sijui akiachwa pale, maybe wacha tuseme tu ni malaika wa Mungu huwa wanamlinda kule. Juu hapo ndani mtu hata anaweza jinyonga hata na shati, lakini wakifungua mlango bado wanampata. Hiyo pepo imekomaa guys. Kwa wale wanasikia wanasema devu sio uombe, devu haezi omba, devu haezani na hiyo pepo, na akicheza naye itamuingia. Huyo ni Apostle Joshua amejaribu, peshindikana. Mapasta hata wakikuja wangapi hawataweza mpaka waende Zanzibar. Mnakumbuka vizuri huyu Freddy alikuwa amelala kwa kesha, na akilala kwa kesha, hiyo kanisa ilikuwa na kesha na alilala huko. Na mnajua vizuri kanisa inakuanga na prayer warriors, ma intercessors, ma pastors, kuna youth pastors na kuna pastor mwenyewe maybe ama bishop. Wakati kuna kuanga na kesha, hao watu wote wanakuwa. Kama kulikuwa na hao watu wote wakapiga maombi ikashindikana, apostle peke yake ataweza? Hata wakiita pastor mwingine ataweza? Guys, hii safari ni mimi sijui mbona wanashinda kutu update. Mimi sitaki update. Ikiwezekana wakuje live tujue wanaenda aje Zanzibar. Hii safari ni ya kufunga sahihi ya kwenda Zanzibar. Huyo ni Freddy. Huyo ni DCI. Mko sure akipona atawatch hizi vitu aamini ama atakataa? Hao watu wamedeclare war. Champe ndiye huyo alichukuliwa. Na saa hizi wameendelea, watazidisha moto kwa sababu wanajua nini? Wanajua hao watu wanaendelea, wanapanga safari. Then the funny thing, unajua walireveal kwa kamera wakisema wataenda kule Zanzibar, but wakienda watavaa kiraia na wataenda wahudumiwe kama watu wengine wanaendanga kwa mganga. So hiyo kitu I'm very sure ishawafikia.
Magaidi wa Bravo kila wakati huwa wana watch. Bravo mwenyewe anakuanga kwa live, anakuanga kwa premiere. Mipango yao yote Bravo anaijua. Mkiona tu Bravo amekuja ameonekana kwa kamera, alafu apotee kama wiki moja mbili tatu, mjue kitu yenye jamaa anapanga ikwangi rahisi, inakuanga ngumu. I think wanakuanga washaenda kumiti kule na mavingumu. So mambo mingi na hata na mauchawi na nani na huyu Champe. Mimi hata sikuwatch, but ukiangalia saizi wamekuwa marafiki na Champe, wanafanya kazi pamoja. Then hiyo nguo yenye, kama kuna mtu aliwatch vizuri, ile nguo yenye bibi ya OCS alikuwa nayo kwa studio, ile ya red, ndiyo yenye Champe alivaa. Hiyo nguo yenye Champe ako nayo ndiyo yenye bibi ya OCS alikuwa nayo kwa studio before Queen akuje akiwa in white. Sijui kama mtu anaelewa vizuri, kumaanisha hawa watu wameshikana. Kama huyu bibi ya OCS si mganga pia yeye alitoka wapi na hiyo nguo ya red? Alafu kidogo kidogo tunaona Champe na hiyo nguo ya red. Kumaanisha watu wanaishi territory moja. So that's why Apostle anasema kama ni kwenda Zanzibar waende kule. Kumaanisha watu wanakaa mahali pamoja. Wakiburuka wanaendanga kukusanya huko. Wanatokanga kama wamepepea wakienda. So I'm very sure hata wakienda kule wakose kupata ma agents wengine watabomoa nyumba. Guys, kuna watu waelewi mambo na kiroho kabisa. Unajua apostle akisema waende wabomoe madhabahu, kuna watu waelewi. Wacha tuseme hivi. Wewe uko na ndizi pale kwa boma, then kuna hawa ndege wamejenga kiota. Wanaishi hapo kila asubuhi wanaondoka, jioni wanarudi na wametaga mayai pale. Wanaishi hapo na vifaranga wao. Sasa wakati wewe unaenda kukata hiyo ndizi, maana ndizi imekomaa, unaenda kuikata. Unapata huyo ndege na watoto wake pale ndani, ndege anatoroka. Wakati ndege anatoroka, wewe unabomoa kiota, unachukua watoto wake, labda wanakufa, unawaua. Unaona? Sasa ukivuruga hiyo kiota unaharibu, watoto wake wanapotea ama nini, mayai inapotea. Huyo ndege ananga otherwise. Pali anaenda kukufa juu kama ni kukufa atakufa, maybe ujui ataenda kulala wapi akulwe na wanyama. Anaweza toka hapo juu amekosa nyumba, aenda alale mahali pengine. Nyoka mkute pale penye hakuna nyumba mkule. Ama wakati umedestroy hiyo nyumba, anakosanga makao na anaenda anapotea kabisa, anatoka hiyo maeneo. So hiyo ndio kitu Apostle anamaanisha, kubomoa territory yao, wakose makao, wakose vifaa za kutumia. Mlisikia waganga wanaendanga kule wanatoa nguvu kule. Huyu mwanamke ametumwa, isikuwe ndio huyo queen. Kwa wale wanakumbuka queen ambaye alikuja studio, isikuwe ni huyu, mimi naona ni kama ni huyu mwanamke anadanganya ati ni sister yake Freddy. Huyu si dadake Fred. Wakifuatilia vizuri, mimi sijui kama amesanitiziwa ama ni pepo atadisappear. Kwanza alilocate aje Dave? Alijua aje penye Dave ako? Anyway, wacha tuseme namba iko kwa screen. Nani alimtuma? Let me hope walisanitize huyu mwanamke juu we guys, sio kurahisi kabisa, si kurahisi. Ni watu wapange safari na mshikane kwa maombi. Hiyo spirit sio rahisi guys, sio rahisi hata kidogo. Mimi hata nimekosa cha kusema na hata sielewi, sielewi kabisa, sielewi. Sasa niambie Apostle Joshua wakati anaenda huko, sijui kama wataenda na Pastor Nancy. Juu hii madhabahu si rahisi na haizi enda kuvunja peke yake. Let me hope wataandamana na Apostle na Pastor Nancy waende wavurugi. Na wanavuruga mikono mbili. Guys, dhabihu inahitajika. Dhabihu inahitajika kwa ajili ya Fred. Nguo za Fred zilienda innerwears mbili. Kiatu kila moja pair moja ilikuwa inaenda. Mlisikia zile kuna socks ilienda ya Freddy inachemshwanga kwa nyungu, na the more hiyo socks inazidi kuchemshwa ndio kichwa ya Fred inachemka. Niambie wasipoenda kule Zanzibar wabomoe hiyo nyungu wachome hiyo socks, maisha ya Fred itakuwa aje? We guys, unaombanga mara ngapi? Unajitoleanga dhabihu mara ngapi kanisani? Unakutananga na pasta wako mara ngapi kwa siku ama kwa mwezi? Sio kurahisi. Guys, mimi na lack words. Wacha tuamini Mungu atatenda. Tunajua kila kitu inaenda kukua sawa. Hii ni mambo tu ya muda. Ni mambo tu ya muda, kila kitu itakuwa sawa. Guys, kama unajua huja subscribe, make sure you subscribe pale chini, ulike. Na kama uko tu na mawazo yako apart from mine, wacha tu pale chini kwa comment section.
Nitaipata. Juu sasa hapa ni kusaidiana mawazo. Na ni hao watu waende Zanzibar na hakuna tafadhali. This time round hakuna excuse, ni kuenda. Fred, unajua Dave asikiangi, hata mlisikia Apostle akisema, yeye ni kichwa ngumu. Utasikia tena Dave amecancel safari ati no, mimi siendi Zanzibar. Si uko ready kufa. Akicancel ni hivyo. Yes.